Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wafungaji bora kwa sasa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunakwenda kuangalia vinara wapachika mabao, kwa sababu katika nchi ya Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club kunako ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho tunawakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na timu hizi tayari zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kwa sasa tunakwenda kuangalia takwimu za baadhi ya wachezaji ambao wameweza kushiriki michuano hii mikubwa inayosimamiwa na shirikisho linalosimamiwa mpira wa miguu barani Afrika, kwa sababu vilabu hivi kwa sasa vimeweza kuonyesha performance ya hali ya juu, ndio maana vimeweza kufanikiwa kusonga mbele zaidi katika michuano hii mikubwa ya CAF. Kabla ya kuendelea mbali, nenda eneo la kulike video hii kama umefurahi Simba na Yanga kufuzu hatua ya robo fainali. Alafu nenda eneo la comments ka comment, wewe ni mshabiki wa timu gani kati ya hizi timu mbili, Simba ama Yanga? Nenda eneo la comments ka comment hapo, wewe unaishabikia timu gani? Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, ngoja tukaanzie orodha wapachika mabao kunako kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tunawakilishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuangalia, tunaenda kuangalia wale wafungaji watano bora kwa sasa katika michuano hiyo. Anayeongoza kwa magoli mengi kwa sasa ni Paul Akwo. Paul Okwa ni kiungo kutokea katika klabu ya River United, ambapo kiungo huyu ana magoli 4, na anayekamata nafasi ya pili ni Aubin Kouame. Aubin Kouame ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas, na kiungo huyu ana magoli 4. Anayekamata nafasi ya tatu ni Ranga Chivaviro. Huu ni kiungo kutokea, ni mshambuliaji kutokea katika klabu ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, na huyu amepachika mabao 3. Na anayekamata nafasi ya nne ni Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga akiwa na magoli 3. Na anayekamata nafasi ya tano ni Mostafa Fats. Mostafa Fats ni kiungo wa klabu ya soka ya Pyramids ya nchini Misri, na kiungo huyu ana magoli 3. Hao ndio vinara kwa sasa watano wanaongoza katika orodha ya wapachika mabao kunako kombe la shirikisho. Tunakujuza tu mchezaji ambaye mpaka sasa amehusika katika magoli mengi kunako kombe la shirikisho ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kennedy Musonda. Kennedy Musonda amefunga magoli 2 na yeye kutoa pasi za magoli 3. Kwa hiyo mchezaji ambaye amehusika katika magoli mengi katika michuano hii ya kombe la shirikisho ni Kennedy Musonda akifunga magoli 2 na kutoa asisti 3. Kwa hiyo tunaona Yanga wanafanya vizuri kwa upande huu wa kombe la shirikisho. Sasa turudi kunako klabu bingwa barani Afrika kwenda kuzifahamu takwimu za wafungaji bora katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Anayekamata nafasi ya tano ni Sasius Mailula. Sasius Mailula ni mshambuliaji kutokea Mamelodi Sundowns, ambapo mshambuliaji huyu ana magoli 3. Anayekamata nafasi ya nne ni Karaba. Karaba ni midfielder ama ni kiungo kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, ana magoli 3. Na mchezaji ambaye ana magoli anayekamata nafasi ya tatu ni Hamza Kaba kutokea katika klabu ya soka ya Raja Casablanca akiwa na magoli 3. Na anayekamata nafasi ya pili ni Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ni mshambuliaji kutokea Al Hilal ya nchini Sudani akiwa na magoli 4. Na kinara katika orodha wapachika magoli kunako klabu bingwa ni Clatous Chama, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba akiwa na magoli 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama ndiye kinara ama ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kupachika mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafahamu mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika ni Clatous Chama akiwa amehusika katika magoli 5, kwa sababu ameshinda magoli 4 na kutoa pasi moja Ya goli. Chama yuko moto kweli kweli. Ukiangalia mchezaji ambaye anaongoza kwa kuwa na kiwango bora katika michuano hii kwa sasa ni Clatous Chota Chama, ambapo takwimu zinamwonyesha ana wastani wa 7.84 kati ya 10. Kwa hiyo Chama ndiye mchezaji bora kwa sasa mpaka michuano hii ilivyofikia hatua ya tano, na ukiangalia tayari ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mzunguko wa nne. Kwa hiyo tunaona anatarajiwa tena kwenda kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mzunguko wa tano. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Chama yuko top, Chama wa moto kweli kweli. Nenda eneo la comment kutokana na takwimu hivi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.